Fanya majukumu ya kwangu na majukumu ya ndugu yangu, maana alitumia hiyo gapu kunifanya nifanye kazi kwa ziada. Basi akasema, nilikuona siku unachinja kuku, nilikuona siku unakula kuku, nilikuona siku unatumikishwa, nilikuona siku unasumbuliwa, lakini kwa sababu umekuja kwangu uko huru kabisa, hautakuja kazi, huru kabisa.
Katika jina la Yesu.
Nataka nikwambie mtu wa pesa, wakati ulifanya uovu Yesu aliona, wakati ulitabika kwenda kwa waganga wa kienyeji Yesu alikuona. Anajua mateso unayopitia, anajua shida unayopitia. Ni vile hujaamua kwenda kwa Yesu.
Hallelujah.
Yeye ni bosi, anataka akusaidie. Bosi yupo mahali ametulia, bosi amekaa mahali anasubiri upeleke hoja kwamba it is enough and enough, imetosha na imetosha, ninaomba unisaidie, utumwa tena mwiko.
Imetosha. Yeah. Utumwa tena basi. Sitaki. Yes, nisikilize, namalizia mimi, abaki kaka yangu. Kwa sababu ya aibu, nakupa kisa kidogo tu. Familia moja ilikuwa na watoto wawili, Hamisi na John. John alipendwa sana na ile familia. Chochote alichokifanya, alichokitaka John, hata kama ni ubaya, hakuadhibiwa. Lakini Hamisi aliteseka sana na wazazi. Siku moja akajiuliza, mimi ni wa hapa au ni wa kambo? Sasa ngoja nijaribu kama ni wazazi wangu kweli. Akasema nataka nife makusudi. Nisikilize.
Ndio.
Akafa makusudi.
Ndio.
Akamponyeza John aanze kulia. Hamisi wewe, Hamisi, Hamisi, Hamisi amekufa, Hamisi amekufa. Wakaja kupima pima, tikisa tikisa, wakasema jamaa kajikausha.
Ndio.
Kajikausha, kafa mkanda unakajua. Kadudu kamoja kikagusa hivi kanakauka. Akakauka. Wewe Hamisi, wewe Hamisi, wewe Hamisi, amekauka. Wazazi wakalia. Ilikuwa ni kilio cha mmoja kikawa cha wawili, wawili watatu, watatu kijiji. Kakauka. Sanduku likaanza kutengenezwa. Linatengenezwa linakuja, kakauka. Wewe Hamisi wewe, ulikuwa unatania tayari sanduku linakuja, watakuweka mle, amka amka tu mwanangu, tunashajua nakupenda. Amekauka, si aibu?
Ndio.
Ameanzisha mchezo wa nini? Wa aibu. Tayari hawezi kurudi na kusema mimi nilikuwa nawatania. Aibu ikaanza kujengeka ndani yake. Sikilize.
Ndio.
Amekuwa mle ndani, jeneza linakuja, wanamnyanyua, amenyoka, anaingia, amekauka. Wanalia, wanasema Hamisi, Hamisi. John anasema natamani nimwambie mzazi, lakini kuna kitu kinaitwa nini? Aibu. Nisikilize. Wameenda pale, jamaa kanyoka, kanyoka mzima. Wanafunika mfuniko, wanagonga na misumari, yumo mle ndani mzima. Wanabeba jeneza mpaka makaburini mzima. Kutokea anashindwa kwa sababu ya aibu ile, watu watanionaje?
Ndio.
Watu wataizungumziaje?
Ndio.
Watu watamwambia nini?
Ndio.
Wanaenda kwenye kaburi, wanaweka mwili ni mzima, wanafukia, mwisho wake